Kwa nia njema ya serikali kupeleka huduma kwa wananchi, serikali yetu imekuwa na utaratibu wa kutoa au kuchukua maeneo kwa lengo la kuboresha au kuimarisha miundombinu ikiwemo barabara, viwanja vya ndege, ujenzi wa kambi za jeshi na vitu kama hivyo. Na mfano wa maeneo haya kwa uchache ni kama vile ujenzi na upanuzi wa kiwanja cha ndege kule Nachingwea, Kilwa Masoko, lakini pia kule Segerea kuna changamoto kama hiyo, lakini hata barabara Ifakara Kidatu ina changamoto kama hiyo. Na kubwa zaidi ni pale ambapo serikali inasitisha wananchi kutoendeleza maeneo hayo mpaka pale taratibu za fidia zitakapokamilika. Lakini kutokana na hali hii wananchi wamekuwa wakipata adha na shida kubwa. Je, serikali sasa haioni ipo sababu ya kurejea upya utaratibu huu na badala yake wananchi waruhusiwe kuendeleza na kutumia maeneo yao na tathmini ifanyike mara tu pale ambapo fedha zitapatikana ili kuondokana na adha hii ambayo wananchi wetu wanaipata? Asante sana.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini, kama ifuatavyo. Ni kweli yako maeneo yanatwaliwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya uwezeshi kulingana na malengo ya taasisi inayotaka eneo hilo, na uchukuaji huu unazo sheria zinazoongoza endapo eneo linalotakiwa linakaliwa na watu, linatumika kama sehemu ya kilimo, na yoyote iwe taasisi ya umma au taasisi binafsi inapohitaji ni lazima ilipe fidia. Fidia hii itamwezesha yule ambaye anafidiwa kuondoka eneo hilo na kupisha ujenzi wa miundombinu hiyo wezeshi. Mheshimiwa Spika, natambua kuwa ziko sheria ambazo zinaongoza pia taratibu zote hizi ikiwemo na kipindi au ukomo wa ukamilishaji wa fidia hiyo. Na Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua kwa nini serikali isione uwezekano wa kuruhusu hawa wananchi waliofanyiwa tathmini kuendelea kuwekeza kwenye maeneo hayo. Kama tutaruhusu njia hiyo, basi gharama za fidia zitakuwa zimepanda maradufu. Lakini muhimu zaidi ni kwamba taasisi yoyote inayohitaji kuwekeza mahali ambako wananchi wanaishi, pamelimwa, ni lazima ijipange kabla ya zoezi hilo kuwa ina bajeti ya kuweza kufidia eneo hilo ili kuondoa usumbufu ambao si lazima kwa wale ambao wanafidiwa alafu wanakaa muda mrefu hawafanyi maendelezo yoyote kwa sababu tu wamesitishwa na hakuna malipo na wala hakuna taarifa zozote za taasisi yoyote. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi zote, ziwe za umma au sekta binafsi, pale ambako unafikiria kuanzisha mradi na mradi huo unagusa maeneo ya wananchi, ni lazima wajipange kwanza kibajeti kabla hawajaenda kufanya tathmini, ili wanapokwenda kufanya tathmini, ukishapata gharama unalipa mara moja, na wananchi wanaokaa kwenye eneo hilo waweze kupisha kwenda eneo jingine. Kwa hiyo utaratibu huu tutauzingatia na tutahakikisha kuwa tunasimamia sasa tathmini zote kuwa taasisi husika lazima iwe ina bajeti stahiki ili kuweza kutoa fidia na wananchi wasipate usumbufu.